Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Tulisimama jana katika aya 30 ya surati Rum. Aya inasema: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nasa jami'a fitrat Allah allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Faaqim wajhaka lid-din, tulisema uelekeze uso wako sawa sawa kwenye dini, fata maamrisho Allah anokupa, sababu dini hii ya Kiislamu ndio dini Mwenyezi Mungu aliyochagua kwa watu wote, kila umma kuanzia Adam mpaka siku ya Kiyama. Dini ni moja, inna dina inda Allah alislam. Na toka alivyomuumba Adam akamwekea maumbile yake yawe yanakwenda na ile mipango ya kuishi anayotaka Mwenyezi Mungu aishi namna gani, nao ndio Uislamu wote namna ulivyokuja, na kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 172 anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Surati Al-A'raf 172, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyatahum, na pale Mola wako mlezi alipowaleta katika wanadamu kutoka migongoni mwao, aleta nini? Ala anfusihim, walileta kizazi chao kutoka kwa Adam alayhi salam, kizazi chao. Alafu kisha alifanya nini Mwenyezi Mungu? Akauliza, alastu birabbikum, akawashuhudisha kwamba yeye ni Mola wao. Na kizazi hichi kuanzia Adam na kupewa amri ile na kufahamishwa kwamba mimi Mola wenu na nyinyi ni waja wangu nilokumbeni. Kwa hivyo katika migongo yao dhuria zao zilizotoka mpaka sisi tumeendelea leo, walishuhudishwa kwa nafsi zao kwamba yeye ni Mwenyezi Mungu na wao ni waja wake, na inawabidi waja hawa kumfuata Mwenyezi Mungu. Alastu birabbikum qalu bala, na wakakubali haya yote. Qalu bala shahidna, wakasema naam, wewe Mola wetu mlezi, na tunashuhudia haya, tumeshuhudia. An taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilin, basi msije mkasema siku ya Kiyama kwamba sisi tumeghafilika na haya, sisi hatuyajui haya abadan. Baba yetu Adam ameamrishwa, ameelekezwa, waallama Adam alasmaa kullaha, kafundisha maneno kila kitu na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ameongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka Adam, wakaja mtume baada mtume, mtume baada mtume, wakaja na kuelezwa yale yale. Fitra ya binadamu, maumbile ya binadamu yanakwenda sambamba na istislamu li amri la, kujisalim nafsi yako kwa amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu habadilishi mfumo wake, la tabdila li khalqillah, hamna kubadilisha mfumo ule ule. Akamuumba binadamu, na binadamu huyu akaelekezwa mambo ya kufanya na mambo aliyokatazwa kwa mujibu wa maumbile yake alivyo. Na hata alipotaja katika sura Anbiya mtume moja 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 mpaka kaja nani wa Ayuba nani mpaka kisha akafika wa Zakaria, alafu kaja walati ahsanat farjaha mpaka Bibi Maryam. Halafu mwisho kule akaleta conclusion, mwisho wake stintaji, akasema nini? Akasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida, na hakika umma wote kuanzia Adam mpaka siku ya Kiyama, ummatan wahida wa ana rabbukum, na mimi mola wenu, fa'budun, niabuduni, fa'budun, niabuduni. Na kwa hivyo unapokwenda katika sura ya Al-Imran, Mwenyezi Mungu pia anataja aliposema Katika aya ngapi? Nafikiri aya ya 19 katika Surat Al-Imran tunasoma inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini kwa Mwenyezi Mungu Uislamu, kusalimu amri kwa yale anokuamrisha Mwenyezi Mungu, alistislamu li amri llah. Inna dina, hakika dini inda Allah, kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni Islam. Na hili kabla hapo anasema shahida Allah, Mwenyezi Mungu ameshuhudia annahu la ilaha illa hu, ana hakuna wa kuabudiwa na kustahiwa na kustahiki kuogopwa, kwa sababu kwamba yeye ndio aliumba. Hakuna anastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah. Shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, isipokuwa yeye tu. Wal malaikatu, na malaika, wa ulul ilmi, na waliopewa ilmu na Mwenyezi Mungu, wote hawa wameamini kwamba anastahili kuabudiwa ni Mungu mmoja tu, na kwamba yeye ni qaiman bil qist, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kusimamisha uadilifu katika ulimwengu huu. La ilaha illa hu, hakuna yeyote, hakuna Mungu isipokuwa yeye tu. Yeye ndio Al-Aziz Al-Hakim, mwenye nguvu kupita chochote kile na mwenye hikma ya hali ya juu kabisa. Ndio alafu akasema, kwa hivyo ndio akatoa amri, inna dina inda Allahi al-Islam, na dini kwa Mwenyezi Mungu hakuna ila Uislamu. Dini zote unazojua ni upotofu tu kutokana na mashetani kuwadanganya watu wakaenda kinyume na maamrisho ya Allah ili wapoteze na watie motoni. Na hivi kuja ahli kitabu kama alivyosema, makhtalafa alladhina utul kitab, hawajakhtilafiana ahli kitabu illa min ba'di ma jaahumul ilm, baada ya kuwajia ilmu. Lakini kufanya hivyo kwa wewe, hawa wamezikataa na wamefanya hivyo ni baghyan bainahum, kwa ule uhasidi uliokuwa baina yao, hasad. Kwa nini utume uje kwa Arabu? Kwa nini usiendelee kwa Mayahudi, Bani Israili? Kwa hivyo hasad, uhasidi basi wame. Na Mwenyezi Mungu taban anayemkataa kufuata maamrisho yake, waman yakfur bi ayati llah fa inna Allaha sari'ul hisab, mwingi wa hisabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaumba, na baada ya kuumba maumbile yale kajalia mfumo wake wa kuishi kwa kuwaletea katalogi yao, nayo ni Qur'an, na katalogi ile ikashereheshwa na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maulama waliokuja baadaye wakafuata njia yake mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Mwenyezi Mungu amejalia kwamba hii fitra ya binadamu, maumbile yake yanakwenda sambamba na kile anachokitaka Mwenyezi Mungu. Akikiona kigumu katika yale aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, basi ujue moyo wa mtu umemili upande mwingine kwa kutizama matamanio yake. Lakini ukitizama instinct yake, ghariza yake, fitra yake, bwana mtu huyu kama atapima kwa akili jambo lolote lile, ataona hivi ndio mfumo wa kuishi, kama si hivyo hakuna mwingine, kwa sababu huu ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu. Wala hajabadilisha kama constitution mbalimbali zinabadilishwa, ikipita karne hii, ikipita miaka 20, ikipita miaka 40, watu wanabadili sheria katika nchi na kuleta sheria nyingine. Hizi qawanini alwadhiya, kanuni zinazowekwa na watu, wanatizama kwa matakwa yao, wanatizama kwa mapendekezo yao, wanatizama kwa faida zao, wanatizama kwa mambo ambayo hawawezi kutizama angle zote za mushkila wa nchi, hata wakifanya uadilifu, kwa sababu hawezi kuona kila kitu. Na Mwenyezi Mungu inaweza kuwa dhahiri ya jambo anakataza kitu, lakini undani wake kuna hikma kubwa ndani yake na kuna faida kubwa ndani yake, haioni yule aliyopewa ilmu basi, na amepewa hikma. Waman utiya alhikma faqad utiya khairan kathira, na mwenye kupewa hikma amepewa khairi nyingi sana. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ameumba na hakuna kubadilika kwake. Anasema yeye kaumba fitrat Allahi, maumbile ya Allah, allati ambayo fatara nnasa jamia alaiha, ambayo Mwenyezi Mungu amewaumbia juu kwa watu wao kwa hiyo fitra, maumbile haya. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwake la tabdila li khalqillah, hakuna kubadilisha, Hakuna mabadiliko katika uumbaji wa Allah, kinyume na binadamu, kinyume na binadamu, kila kikaa kidogo mambo anabadilisha. Anachokitengeneza binadamu kilichokuwa leo duniani sasa, kilichokuwa miaka 10 nyuma, kilichokuwa miaka 10 nyuma sasa miaka 40 30 nyuma. Hebu tazama gari hii, gari tunaipanda imeanza nini? Imeanza vipi? Imeanza vipi? Magurudumu aina gani? Injini aina gani? Zamani tulikuwa na manini, mahendele ya kacha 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 bum bum, halafu imekuja nini? Ufunguo, halafu imekuja nini? Kubinya tu, halafu imekuja nini? Uko juu remote control na binya na inapiga start, au sio? Kwa hivyo binadamu step by step anavumbua mambo, anajiendeleza, anabadilisha siku zote, au sio? Na kila model ikiwa mpya, jambo lolote linakuwa nini? Linakuwa bora zaidi, kwa sababu ilmu zetu tunazopewa Mwenyezi Mungu ni ndogo. Kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Binadamu ameanza kutumia moto kwa miti na mawe, wakenda kidogo kidogo wakaona makaa, baada ya makaa wakenda wakapata magesi, baadaye petroli, baadaye sasa atomic energy inatumika, au sivyo? Na haya yote binadamu anaendelea kwa mujibu wa nini? Mwenyewe Mwenyezi Mungu anavyowapa elimu yao, na kila siku anabadilika. Binadamu sahibu al-aghyar, mwenye kubadilika, lakini Mwenyezi Mungu la yataghayyar. Mwenyezi Mungu yule yule na kiumbile maumbile yake. Hebu tazama binadamu unamtazama leo mbele yako, miujiza mitupu kutoka unywele kichwani mpaka unyayo, kila kitu miujiza. Huu unyayo ngozi yake si sasa na ngozi yako, unataka ubadilishiwe ngozi hapo iwekwe chini Ngozi ya mkononi unataka iwekwe Ngozi ya hapa unataka iwe hapa kwenye hapa Kwenye kiganja iwe nyuma kiganja. Wallahi kila kitu kwa hikma kubwa. Na hii hakuna maendeleo yoyote kama wanavyosema wakina Darwin na wenziwe, theory ya evolution, kwa binadamu alikuwa kimya kima, akaendelea akaendelea mpaka aka nini aka binadamu. Na nani aliyofanya hivyo? Madanganya watu. Lakini Mwenyezi Mungu la tabdila li khalqillah. Binadamu huyu unayemwona mbele yako, miujiza yote alikuwemo kutoka kwake kichwani mpaka miguuni, huyu huyu ndio alikuwa tokea alikuanza Adam na karne zote zilizopita. Miti unayoona hivyo na namna gani inavyotoa matunda hivyo hivyo toka siku alivyoumba. Ardhi namna ilivyo, jua linavyokwenda na kutoa mwangaza na kila kitu katika Mwenyezi Mungu alichokiumba hakuna kubadilika. Ikiwa mabadiliko yake ya desturi ya kila mwaka kutoka joto kuja baridi, basi ndo khalqillah yafanya vile kwamba je joto na baridi la joto na baridi. Likiwa jua na kwenda mchana na usiku likae pale kiza, basi hakuna siku moja iliyobadilika ikawa kiza kiwili pamoja, akabadilisha na shifti yake, bwana acha mimi niende night mbili, wewe nenda kesho. Binadamu hana ghayar, sahibu al-aghyar kubadilika. Lakini jua la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqu an-nahar. Haliwezi jua kulitanguliza mwezi, kulitangulia mwezi wala nini, wala usiku kutangulia mchana, abadan. Dhalika taqdiru al-aziz alim, mwenye amekadiria kila kitu, mwenye nguvu, mwenye ilmu, mwenye kila kitu. Kwa hivyo la tabdila li khalqillah, hakuna kubadilika katika maumbile ya Mwenyezi Mungu. Dhalika ad-dinu al-qayyim, au sio? Dhalika ad-dinu al-qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyoka kabisa. Dini iliyonyoka, naam, dini iliyonyoka kabisa, dini ya Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu, alhamdulillah alladhi anzala hadha alkitaba lam yaj'al lahu iwaja. Amen, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kushusha kitabu hichi wala hajakijalia kwa nini ni iwaja, kinachokwenda songo mbingo, kinachokwenda upande, lakini kitabu ambacho ni qayyiman, kinachonyoka, mustaqiman, qayyiman liyundhira ba'san shadid, ni qayyiman, sio muwaj. Hajajalia iwaja crooked, lakini amekijalia straight. Qayyiman liyundhira ba'sa, ili wape indhar watu na kuwaonya na kuwaelekeza. Naam, hichi kitabu kimenyoka. Kitabu hichi ndicho Mwenyezi Mungu amejalia ndio katalogi ya binadamu mbora wa viumbe vyote alivyokirimiwa Mwenyezi Mungu, na akamfanya nini? Anyoke. Na Mwenyezi Mungu akasema pia, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam.
Hakika Qur'ani inaongoza kwa yale yaliyokuwa sahihi, yaliyonyoka kabisa. Na hii ndio dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu kaijalia qayyim, qayyim iliyotimia, iliyonyoka kwa kila kitu zake, ahkam zake, awamir zake, mipaka yake, hududi zake, maelezo yote, kila kitu ndani yake yamenyoka kabisa, hayataki kubadilika wala hayataki kuongezwa au kupunguzwa. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu amejalia dhalika dinu qayyim, walakinna akthara nasi la ya'lamun, wengi wa watu hawajui. Lau wangelifikiri wakachunguza, wakaenda wakakitazama kitabu hichi, maamrisho yake, makatizo yake, maelekezo yake, kubainisha kwake kwa kila kitu kutamfanya binadamu anyoke, aishi katika maisha yale anayopenda Mwenyezi Mungu.